Karibu sana mtazamaji wa Zone Media, uko nami tena Victor Moshi. Kumekuwa na ujumbe unaosambaa mitandaoni ukidai kuwa jarida la Foreign Policy limeweza kuripoti kwamba Israel inaweza kuanzisha vita vipya dhidi ya Iran kabla ya mwezi Disemba mwaka huu, na huenda hata ikaanza mwishoni mwa mwezi Agosti, yani mwezi huu wa 8. Ujumbe huo unasema uchambuzi wa kijeshi unaonyesha mapigano yajayo yatakuwa makali zaidi, yenye umwagaji wa damu kuliko vita vilivyowahi kutokea hapo awali vya siku 12. Lakini pia unadai kwamba iwapo rais wa Marekani Donald Trump atakubali shinikizo la Israel kushiriki, Marekani inaweza kujiingiza kwenye vita kamili dhidi ya Iran ambavyo vitakuwa vigumu zaidi kuliko vita vile vya Iraq. Sasa kwenye uchunguzi wetu umebaini yafuatayo. Ni kweli kwamba Foreign Policy imeweza kuandika kuhusu mvutano wa muda mrefu kati ya Israel na Iran, lakini pia hasa baada ya vita vya siku 12 vilivyofanyika Juni 2025. Lakini vile vile hakuna makala yoyote rasmi kutoka Foreign Policy inayotabiri tarehe katika miezi hiyo ambayo imetajwa hapo wa kuanza kwa vita vipya, kwamba mwezi wa 8 labda itakuwa tarehe ngapi au mwezi Disemba vitaisha tarehe ngapi. Lakini tu kilichoandikwa ni kwamba imeelezea kwamba Israel huenda ikapigana tena na Iran kabla ya mwezi Disemba, yani kuanzia mwezi wa 8 mwishoni. Lakini taarifa hiyo pia iliyosambaa mitandaoni inaonekana kuwa mchanganyiko wa ukweli na uvumi. Ni kweli kwamba mvutano upo na uwezekano wa mapigano upo, lakini tarehe hizo hazijathibitishwa na chanzo ambacho kimeweza kutajwa. Makala rasmi ya Foreign Policy kuhusiana na kile ambacho imeweza kukiandika iliandikwa Juni 16, 2025, ambayo inasema kwamba Israel has no exit strategy for the Iran war. Lakini baadaye hakukuwepo na rejeo lolote la tarehe ya Agosti au Disemba katika makala hiyo. Ripoti nyingine za karibuni Reuters zinaeleza kuhusu hali baada ya vita vya Juni bila kutaja ratiba ya vita vipya. Sasa kufuatia ripoti hizi ambazo zinaweza kusambaa mitandaoni zikisema kwamba huenda labda Israel ikaanzisha vita upya dhidi ya Iran, ni ripoti ambazo zinaakisi kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa kufuatia misuguano ya mara kwa mara baina ya viongozi wa mataifa mawili, lakini hususan kwenye ushawishi mzima wa Mashariki ya Kati kati ya mataifa haya mawili, Israel pamoja na Iran. Kwa sababu hata kabla ya vita vya siku 12 havijaanza, kulikuwepo kuna maandiko mbalimbali, lakini majarida yalikuwa akichapisha kwamba kuna vita vitakuja kati ya Israel na Iran, lakini vitadumu kwa siku 12 tu. Sasa kufuatia ripoti zile ikaonekana kwamba ni kitu ambacho cha mzaha mzaha, mwisho wa siku vita viliweza kutokea na tukaona madhara makubwa ambayo yameweza kutokea. Lakini kutokana na msuguano ule tumeona juhudi mbalimbali za kimataifa kwamba upande gani unatetewa zaidi, lakini upande gani unakandamizwa zaidi. Sasa kuna viashiria vya mapigano mapya kati ya Israel na Iran. Hapa nakuletea baadhi ya viashiria na kukuchambulia ni kwa jinsi gani vinaonyesha kwamba huenda kukawa kuna mapigano kati ya Israel na Iran ya hivi karibuni. Kiashiria cha kwanza ni matokeo ya vita vya siku 12 Juni 2025. Vita hivyo vilifanyika kuanzia tarehe 13 Juni hadi tarehe 24 Juni, ambapo vilimalizika bila makubaliano ya amani ya kudumu. Lakini vile vile pande zote mbili zilishambulia maeneo muhimu ya kijeshi na miundombinu, lakini hakuna upande uliopata ushindi wa mwisho, zaidi tu yakisikika matambo kwamba mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Lakini vile vile mashambulizi ya Israel yaliharibu baadhi ya vituo vya nyuklia vya Iran, jambo ambalo Tehran inaliona kama kisingizio cha kulipiza kisasi. Sio hivyo tu, hata Marekani alijiingiza kwenye vita hivyo na kushambulia vituo vya nyuklia vya Iran. Kiashiria cha pili ni kwenye upande wa maneno ya uhasama kutoka kwa viongozi wao. Mara kadhaa viongozi mbalimbali, hapa nikizungumzia makamanda wa kijeshi wa Iran, lakini viongozi wa Israel akiwemo Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, Waziri wa Ulinzi Israel Katz, wamekuwa wakisema hadharani kwamba mara zote wanaweza wakashambuliana wakati wowote, kwa sababu vitisho vilikuwa vimerindima sana baada ya mwisho wa vita vya siku 12. Sasa baada ya vitisho kuweza kurindima, ikaonekana wazi kwamba kuna upande ambao unaonekana kwamba unaonewa na huko hatarini kwelikweli. Irani ilikuwa ikisisitiza kwamba endapo Israel itaendeleza maneno yake, basi hawatosita kuonyesha nguvu zao za kijeshi na kuonyesha ni kwa jinsi gani Iran imejipanga kukabiliana dhidi ya vitisho vyote kutoka kwa mahasimu wake akiwemo nchi ya Israel. Lakini vile vile waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameapa kwamba kampeni ya kuzuia Irani kupata silaha za nyuklia itaendelea bila kikomo. Kana kwamba licha ya kuharibu baadhi ya vituo vya nyuklia vya Iran, kurudisha nyuma mpango wake wa programu ya kurutubisha uranium, bado Israel imepigilia msumari kwa kusema kwamba itaendeleza kampeni zake za kuzuia nchi ya Iran kupata silaha za nyuklia na kampeni hiyo itaendelea bila kufikia kikomo. Kwa hiyo inaonyesha wazi ni kwa jinsi gani maneno haya yanaweza yakaashiria kutokea kwa msuguano mwingine endapo labda Iran itajiingiza kwenye uendeleaji wa kuweza kurutubisha uranium kwa ajili ya kutengeneza silaha za nyuklia, basi Israel inaweza ikachukulia moja ya sababu ya kuanzisha vita vipya baina yake na nchi ya Iran. Kiashiria cha tatu ni kwenye upande wa harakati za kijeshi na kijasusi. Ripoti kutoka vyombo vya habari vya kimataifa zinaonyesha kuwa Israel mara kadhaa imekuwa ikishambulia maghala ya silaha ya wanamgambo wa Hezbollah nchini Lebanon, lakini vile vile wakiwashambulia Wahouthi kutoka pale nchini Yemen. Na baada ya kulenga maeneo hayo, Israel imejiweka pabaya kufuatia Irani nayo kuongeza usambazaji wa makombora na ndege zisizo na rubani drones kwa washirika wake kama Hezbollah na Wahouthi. Kwa hiyo bado kumekuwepo na kampeni za siri za unyemela kabisa za kuweza kusambaza silaha kwa vikundi vyake hivi vya Mashariki ya Kati ili kuweza kupambana na Israel. Kwa hatua hiyo, Israel ikiangalia vizuri inaona kabisa bado kuna uchochezi na kuiweka Israel matatani wakati wote, na inaweza kujiingiza kwenye vita ambavyo vinaweza kupelekea shida kubwa, mateso kwa raia, lakini hata uharibifu wa miundombinu. Mwisho wa siku mambo yakawa makubwa zaidi. Kiashiria cha nne ni shinikizo la ndani kwa viongozi. Netanyahu anakabiliwa na presha ya kisiasa ndani ya Israel, ikiwemo maandamano dhidi ya utawala wake, na viongozi wengi nchini Israel wamekuwa wakishinikiza kwamba Netanyahu hapaswi kuendelea kuwa kiongozi katika nchi ya Israel, lakini Netanyahu anatumia mizozo ya nje kumweka madarakani kwa sababu akitoka kwenye uongozi inaweza ikaonekana kwamba Israel inaweza ikashindwa vita vya moja kwa moja. Kwa hiyo misuguano hii ndio maana haiwezi kuisha daima. Lakini kwenye upande wa Iran pia inakabiliwa na matatizo kidogo kwenye masuala ya kiuchumi, lakini mfumuko wa bei, masuala mazima ya shida za maji. Kwa hiyo inapelekea migogoro zaidi kuweza kuibuka, na tumeona hata kwenye hotuba ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kwamba ni bora viongozi wa Irani wakaweza kupinduliwa kutokana na wananchi kuhitajika kufanya maandamano ili kuweza kuondoa uongozi huo madarakani. Sasa shinikizo hili linaweza likaashiria mapigano mapya baina ya Israel pamoja na Iran. Kwenye upande wa kiashiria namba 5 ni msimamo wa Marekani. Utawala wa Donald Trump uliorejea madarakani una msimamo mkali dhidi ya Iran na urafiki wa karibu na Israel. Ikiwa Marekani itaamua kusaidia Israel kijeshi, vita vinaweza kupanuka haraka. Hata pale ambapo Marekani alijiingiza kwenye kuishambulia Irani, tuliona kabisa Irani alijibu vikali kupitia kushambulia kambi ya Al Udeid ya Marekani iliyoko Doha nchini Qatar. Sababu nyingine ni mikakati ya kuzuia nyuklia. Israel imetangaza kuwa haitaruhusu Iran kufikia kiwango cha kuunda silaha za nyuklia, na intelijensia ya Magharibi inaamini Iran ipo karibu zaidi na hatua hiyo kuliko wakati mwingine wowote. Na hiki ndo kitu ambacho kilifanya hata vita vya siku 12 kuweza kupiganwa, kwa sababu shinikizo ni kubwa kati ya Israel na Irani, lakini vile vile hata Marekani akimshinikiza kwamba Irani hapaswi kuweza kumiliki silaha za nyuklia. Sasa msuguano huo ndio ambao unapelekea hofu kubwa, lakini vile vile vita kuweza kurindima kwa kiasi kikubwa au kwa kiwango kikubwa, kiasi cha kwamba mambo yanaweza kuharibika zaidi katika siku zijazo. Mtazamaji wa Zone Media, nimekuletea ripoti hii ya Foreign Policy, jarida hili ambalo limesema kwamba huenda kukawa na mapigano tena kati ya Iran na Israel kabla ya mwezi Disemba, na inatarajiwa kwamba mapigano hayo yanaweza kuanzishwa na Israel mwishoni mwa mwezi Agasti, yani mwezi wa 8 huu. Mtazamaji, tusubiri tuone nini ambacho kitakuja. Tutazidi kufuatilia majarida mbalimbali ambayo yanaripoti habari hizi za kimataifa kwa ukubwa zaidi kukuletea hapa katika Zone Media. Jina langu naitwa Victor Moshi, asante kwa kutuchagua.